Naona huwezi amini sasa hivi mimi si narudi kwamba sipandi daladala siku hizi. Hofu kuu moja ambayo imenitanda kwamba nakumbuka kuna siku moja kuna jamaa alikuwa ameshika bisibisi. Napanda tu kwenye daladala akainyosha, bahati mbaya nikaa nimeivuta ile bisibisi nikaitupa, lakini mtu akawahi akashuka akakimbia haraka. Basi tokea siku hiyo, tokea nimefanywa hivyo, sijajua lengo ni kwa sababu ya hizi clip au mtu tu alijiamulia tu kunifanyia tu vile aliponishikia bisibisi. Sasa unajua mambo kuja kutoona utumbo, lakini mimi nasema kwamba sitokata tamaa kama kauli yake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba hakikisha amini kile unachokiamini, pambana na kile unachokipambania na ipo siku utakuja kufanikiwa. Hiyo interview sitoikaa nikaisahau. Alafu jambo jingine nilimkoti Dr. nani Professor Sadi alisema kwamba fanya kazi zako, lakini kila siku jaribu kuziboresha kazi zionekane bora ziweze kwenda viral zaidi. Kwa hizi kauli napenda kuzitembelea. Dr. Samia, usikate tamaa na namna gani jinsi ya kuboresha majukumu yako. Kwa hiyo sasa na mimi nikaona hapana, ni wakati wa kuendelea kumtetea Mheshimiwa Rais Samia. Kama ninavyozungumza kwa nikatoka ile clip ya tatu ya kusema kwa atakayemchokoza Rais Samia nitazaa naye. Kwa hiyo in short kwamba mimi napigwa vita sana na hii kazi naifanya, lakini naamini kuisemea serikali si jambo baya. Mimi siwezi kukaa kimya kuona kama mzazi wangu anachafuliwa alafu na mimi niendelee kukaa kimya. Anasema kwamba sawa, ukimjibu mjinga nawe utakuwa mjinga. Mimi ni heri niwe mjinga, yani mjibu mjinga mwenzangu ili tuonane wote kwa sisi wote ni wajinga. Nikiwa na maana kuu moja. Wanasema kwamba wewe mimi hapa si tatizo. Tatizo liko kwa nani? Tatizo liko kwa yule. Yaani mtu akishatoa kauli si tatizo. Shida iko kwa mmaliziaji ambaye ni mimi. Kwa hiyo niseme kama issue ya inayoendelea sasa hivi ya kumchafua waziri mkuu ni issue ambayo ya nani waziri mkuu tena nani makamu wa rais. Ni issue ambayo ya ajabu. Hivi wewe unamwambiaje mwenzako kifo? Una uhakika kama kweli ana tatizo hilo? Una uhakika kama kuna hili na hili? Una uhakika kama kuna hili na hili? Lakini watu ndo mifumo ambayo binafsi wanaishi nayo kwa kuwachafua viongozi. Kwa hiyo mimi automatically nimeingia kwenye hili jukumu baada ya kuona kwamba hakuna mtu ambaye binafsi ambaye hayupo, yani mtu ambaye hayupo serikalini ambaye anaizungumzia serikali, kwa sababu tunaona tu mawaziri, tunaona msemaji mkuu wa serikali. Mimi sijasema kama msemaji wa serikali, mimi sio msemaji wa serikali, mimi ninakuja kuzungumza kama mwananchi, mimi ni mwakilishi wa wananchi wapenda maendeleo. Unaona kuna vikundi vingi vya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, vipo vingi, lakini hawaonekani. Kwa nini? Unajua, niseme kwamba sianzishi vita na watu, hapana. Si kana kwamba hawataki kujitokeza, ila sio kila mmoja anaweza akasikilizwa. Mimi binafsi nashukuru Mungu kwa hivi sasa nasikilizwa kwa kiasi chake na watu wanapongeza kile ninachokizungumza, ila kipindi cha mwanzo kwa sababu nilianza nao kita kita issue ya bandari, nilikula matusi, nilitukanwa. Yaani nilikula matusi na nikatukanwa vile vya kutosha, lakini sikujali kwa sababu hata leo hii matusi ya comment mimi siwezi kukaa nikazijibu comment. Watu kibao walilalamika, watu kibao walinong'ona sana, watu kibao wakasema mimi ni mrithi wa musiba. Hata kwa nikiwa mrithi wa musiba kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wote, ushanifahamu. Musiba si binadamu bwana. Hakuna ubaya wote. Kikuwa kwamba kuitetea serikali yako kama unaonekana mtu mtata hivi na hivi. Kwa mimi binafsi nimejishape kwa upande huu na ndo kazi yangu, yani niseme tu kweli, licha ya kazi yangu ya mambo ya habari, lakini kazi yangu kubwa ni nimejishape huku, na jukumu langu mimi kubwa ni kuitetea serikali yangu, ni kumtetea kiongozi wangu, ni kutetea vya mawaziri wote waliokuwepo. Lakini upande wa mawaziri nizungumze kwamba ikitokea waziri anavuruga, mimi kidogo sina imani. Kwa sababu mimi namtetea Mheshimiwa Rais, afu tunakuwa na uhakika kuna waziri amevuruga jambo fulani. Hapa katikati hapa kuna kuwa naibu waziri wa katiba yule na sheria. Tuliona kila mtu alinyanyuka akazungumza yake, mimi mwenyewe nilinyanyuka nikatoa mapendekezo yangu. Ni binadamu, lakini kuna wakati ambao wewe binafsi na kuna ukishajishughulisha na vitu fulani, kuna baadhi ya vitu unapaswa urudi nyuma. Kwa hiyo sasa kiufupi bwana, mimi chanzo cha kuanza hizi harakati ni kuona, baada ya kuona kwa hakuna mtu ambaye yupo ambaye mwenye kuitetea serikali yake, waliokuwepo wote kazi yao ni kuiponda. Kina Mwabukusi tunawaona, kina Dr. Slaa tunawaona, viongozi kibao tunawaona, wengine wakubwa wakubwa wanasiasa. Inasemekana wanasema baadhi ya watu kwamba maisha niliyochagua ni maisha magumu sana. Mimi niseme kwamba sio maisha magumu, ni kujidanganya tu. Mimi asili yangu ni mtu wa pwani. Na ukifuatilia asili yetu huko tulikotokea kidogo, sisi Pemba tuzungumze kwamba hatunaga uoga na binadamu, bali tunamheshimu binadamu. Sisi sana tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwanza imani tumeweka mbele. Kwa hiyo ukiniambia huogopi, sikioni cha kuogopa kwa sababu simtukani mtu, simtaji mtu jina. Ninawataja majina wanajijua na wanapendwa kutajwa majina. Ukiona nimemtaja Tundu Lissu, Tundu Lissu anapendwa kutaja jina. Mbowe anapenda kutaja jina. Nani huyu?
Yaani watu kibao wanapenda kutajwa majina. Ushanifahamu? Na wasipotajwa majina, je, ukipita wiki ama siku kadhaa hawajatajwa majina, niwape tu ukweli kwamba ni watu ambao hawajisikii vizuri. Kwa hiyo sasa sidhani kama kuna mtu akusema atishe maisha yangu. Ukiangalia aliyeshika bisibisi naweza nikasema kwamba labda siwezi kujua kama nilitoka ni agizo la mtu, bwana kamchome bwana Ahmed Kombo bisibisi, sijui kafanyaje. Sisi kujua maana sikuliweka kichwani, nilipuuzia kwa sababu nilijaribu kufanyia research mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwandishi pia nafanya investigation stories. Kwa hiyo investigation story. Kwa hiyo kuna muda mwingine nafanyaga investigation katika kazi yangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu binafsi huwa navipima kiakili, hiki inakuaje, hiki inakuaje. Ndio maana baada ya kutishiwa kukoswa na ile bisibisi, nikaamua nisipande daladala. In short kwamba nina maisha magumu. Kwa maana gani? Sina gari wala sina baskeli. Kwa hiyo sasa mara nyingi, muda mwingi utanikuta tu mimi niko sitoki mpaka nihakikishe kwamba, ndio maana ofisi yangu haiko mbali sana. Sitoki mpaka nihakikishe nina pesa ya kutosha mfukoni. Sitoki mpaka nihakikishe moja mbili. Mtu akinipigia simu kuna kazi. Haya, kazi yako ina thamani ya kiasi gani? Kiasi fulani. Basi sawa, nitakuja. Ah bwana, siwezi kuja. Kwa sababu nakuwa na calculate. Nakuwa na calculate hii na hii shilingi ngapi. Ndio maana mimi zamani nilikuwa nazunguka kwenye hizi kazi, lakini sasa hivi nimejiwekea ukomo kwamba kwa kuwa maisha yangu jinsi nilivyojiwekea, kwa siwezi kutoka mara kwa mara nikaenda huku na huku na huku. Kwa hiyo niseme mwelekeo wangu ni upi? Ninakoelekea ni kuzuri sana. Ninakoelekea ni kuzuri sana. Kila mtu anapofanya kazi, mimi binafsi hapa napofanya kazi natarajia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aisikie, na ukiona kazi yako imejibiwa ni neema moja kubwa sana. Lakini niseme tu kwamba katika hizi kazi ninazofanya zinahitaji moyo, niseme tu kweli. Unafanya hii kazi, kazi ya kuwatetea viongozi ni kazi moja ngumu sana, sikwambie mtu. Kazi moja ngumu sana. Kwa upande mwingine kuna watu wanakutokea wanakutisha, upande mwingine kwanza upate support. Ile lijue. Hakuna kiongozi atakayekupigia simu akakusupport. Hata umtetee vipi na kuambia ukweli, hakuna kiongozi unafikia hata kupigia simu bwana hongera sana nimekuona unafanya hivi. Kwa mwisho wa siku unafanya tu for fun, basi unafanya tu unamwachia Mungu basi. Lakini mimi sija kupigiwa simu na kiongozi wa aina yoyote. Natarajia siku inshallah Mungu akijalia uzima na afya, akinipigia rais wangu kwa sababu nafanya kazi nzuri nitashukuru, kwa sababu ndio neema yenyewe, utafanyaje? Ndio neema yenyewe, na lengo la kazi, lengo ya kazi iwe ni majibu. Kwa hiyo niseme kwamba tuna kazi, tuna wakati mgumu sana wa sisi tunafanya kazi za hivi. Mfano kama Musiba. Ukiangalia Musiba kwa upande wake, angalia jinsi alivyokuja kuzimika. Musiba alifanya kazi kubwa sana kwenye taifa hili. Unajua kuna watu, unajua kwenye safari usifikiri kama wote watakuona wewe ni mtu mzuri. Wapo watakao kuona mzuri na wapo watakao kuona wewe ni mbaya. Na hata rais wangu tunajaribu namkumbusha kitu kimoja tu kwamba asifikiri kila mwananchi anampenda, yani yeye anapendwa. Hapana. Hapendwi na kila mmoja, na wengine ni tabia tu za uchoyo tu, wengine wameumba tu na roho ngumu tu basi. Ila wengine ndio hivyo. Ili maisha yaweze kutimia lazima kuwe na vitu mgawanyiko. Kama unavyoona hivi vidole si viko vinne, lakini vyote size sio sawa. Size ni tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa unaona Musiba aliyafanya aliyoyafanya mpaka akaingiwa kwenye deni. Na mimi nachukua tahadhari, si kana kwamba sichukui tahadhari, nachukua tahadhari kubwa sana kwa sababu unapomzungumzia mtu ukamkashifu, ukamchafua, inategemea mtu wenyewe ni nani. Ila Mbowe unaweza ukamfanya unavyotaka kwa sababu ni mwanasiasa, anajua. Watu wa upinzani yote unaweza ukamfanya vyote unavyotaka, ila sio kwa Zitto Kabwe. Zitto Kabwe huwezi, Zitto Kabwe mara anaweza akakupeleka mahakamani. Zitto Kabwe anaweza akakupeleka mahakamani kwa sababu ndio kama hivi Dr. Samia Suluhu Hassan watu wanamzungumzia wanavyotaka, lakini sasa kuna vitu ambavyo mimi binafsi huwa vinaniuma kwamba wanakuwa kama hawana macho. Wanaona kabisa Dr. Samia katengeneza umoja, maridhiano, lakini watu wanakuambia Dr. Samia Suluhu Hassan huyo rais wako hajafanya chochote cha maana. Sasa muulize yeye nyumbani kwake alichokifanya cha maana. Ukiangalia cha maana alichokifanya hakuna. Ushanifahamu? Alafu anakuja kumponda Mheshimiwa Rais. Ushanifahamu? Kwa sasa nikirudi kwa upande wa Musiba, Musiba kafanya kazi yake vizuri sana kwa sisi wataalamu wa psychology. Kwa sababu mimi nina fani nyingi jamani. Mimi ni kiraka. Hey. Kwa sisi wataalamu wa mfumo wa akili wa binadamu kwamba Musiba alitumia nafasi yake vizuri, japokuwa alikuwa kwenye kazi ya kukosi kuteleza, aliwataja watu wengine ambao sasa hivi kwenye mfumo. Na Musiba huenda ndicho kinachomuia ugumu kwake ni hicho, lakini mimi nina imani ikifika muda mtamuona tu, ikifika muda mtamuona tu Musiba atarudi mzigoni kuja kuitetea taifa lake, kwa sababu Musiba anampenda Rais Samia. Mimi nasema uwazi. Musiba sidhani kama kuna nchi kuna kiongozi yote ambaye ataingia ambaye hatomkubali, hapana.
Kwa sababu kipindi kile watu wanasema ni wakao kutoka Usukumani, na Samia sasa hivi kaingia, wanasema oh, mimi ni mrisi wa Musiba, nimetoka upande wapi sijui, nimetoka huko huko kwa sababu nimetoka naye njia moja. Niseme tu kwamba mimi sijatumwa na Dr. Samia wala sijatumwa na serikali. Mimi ni utashi huu, ni utashi wangu, ubunifu wangu mimi binafsi, kwamba ni vipi ni waklash wale watu, natafuta madhaifu yao napiga, natafuta madhaifu yao nachapa. Kama wao wanavyochapa, kwa sababu wale wanachotengeneza kikubwa zaidi ni propaganda. Wale wanatengeneza propaganda hawana ukweli wowote. Mimi sitengenezi propaganda ambazo hazina maana. Mimi ukiona nimekuja na jambo, nimekuja na jambo ambalo lina majibu halisi. Watu wengi wameshindwa kunisikiliza kwamba mimi ndo nilisimama haswa kwenye swala bandari nikizungumzia kwamba nikasimama kidete, nikapambana, nikahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sasa na kweli mwisho wa siku mambo yakawa sawa. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Musiba, kwa kweli muona ametoka kule na Magufuli, na mimi wanasema nimetoka huku kwa sababu wananifananisha naye. Mimi niseme hii ni fikra yao, ni kitu ambacho wamekifikiria, sio kibaya, kufikiria ni vizuri, lakini niseme tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama mwelevu sana, kwa sababu angekuwa mtu mwingine, niseme tu ndugu mtangazaji, mpaka hii leo mimi inawezekana nishachukuliwa hatua. Mimi nakosea, si kama sikosei, kuna vitu navikosea, lakini ninachosema kikubwa zaidi nitaendelea kupambana kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi haijalishi nimepewa pesa sijapewa pesa, kwa sababu hakuna aliyenipa pesa. Maisha yangu nimezungumza katika kipindi kilichopita, nina maisha magumu sana kwa sababu sipande daladala na sina usafiri, sina baskeli wala nini. Sitoki, lazima niwe na pesa ya bajaji. Yaani ndio maisha ambayo baada ya kujiingiza huku. Baada ya kujiingiza huku ndo changamoto kubwa ambayo nimekuja kukutana. Nimekuja kukumbana na changamoto kubwa sana mpaka time nyingine nasema nimwachie tu Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ndo anayejua hekima yake ikoje. Nikipata usafiri alhamdulillah, ndo matarajio yangu. Nahangaika huku na huku huku na huku, lengo ndo hivyo. Na Mungu kanisaidia kazi yangu hii watu wengine waliona kwa uchache wao, wengine wakawezesha ofisi kidogo. Kwa maisha yanakwenda. Kikubwa maisha yanakwenda, japo sijafikia malengo yangu. Malengo yangu na niwaambie tu wale ambao wanafikiri kama mimi nasubiri uteuzi. Mimi unapozungumza na subiri uteuzi kwamba unanikosea sana. Hii nafasi kubwa nilionea kumsemea Mheshimiwa Rais ni nafasi kubwa mno. Nitakapoteuliwa, nizungumze tu kwa, nitakapoteuliwa siku nimeteuliwa pap, nimekuwa labda mkuu wa wilaya. Japokuwa sina ndoto hiyo, sijui Mungu ndiye anayejua. Nitakosa uhuru ya kuwatumbua vizuri majipu, ya kuwavisha maneno wale ambao wanamvamia Mheshimiwa Rais. Haijalishi mtu yuko sehemu gani, kwa sababu unapokuwa mkuu wa wilaya kuna ethics ambazo kuna mifumo ambayo unapaswa uishi nayo kama mtumishi. Lakini ninapokuwa hivi mtoto wa mtaani, ninapokuwa kama mtoto hivi kama mtoto wa mtaani ambaye sieleweki, hivi ndio ninakuwa na uhuru wa kuchapa. Ninakuwa na uhuru wa kuchapa. Kwa hiyo huku mimi hii ni ajira jamani. Ni ajira yangu, nimejiajiri, ni siokuwa na mshahara. Hii ni ajira isiyokuwa na mshahara.